Ninakusalimu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika siku ya leo ambapo tunamshukuru Mungu aliyetupatia nafasi ya kukutana hapa katika kipindi hiki cha Kivulini, kipindi ambacho kimeendelea kutupa taarifa mbalimbali za idara tofauti tofauti ndani ya Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Ninaitwa Spora Mseli Molontalima, nimekuwa naye mchungaji John Robi Nyaibago ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma za uchapishaji Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, ambaye na leo tunaendelea kuwa naye hapa kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu ya tatu ya kipindi chetu. Kabla ya kuanza kipindi katika siku ya leo, nikualike ujumuike nasi katika ombi la kufungua. Tuombe. Baba yetu mwema, asante sana kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutufunulia nuru hii kupitia mtumishi wako Mchungaji John Nyaibago. Tunapoanza kipindi katika siku ya leo, tunakualika tena uwe pamoja nasi, tukiomba umuongoze yale yote ambayo atatueleza namna ambavyo idara zinafanya kazi, yakaweze kuwa sehemu ya baraka na kutusaidia sisi kuwa sehemu ya kuisaidia huduma hii kuwafikia wengi zaidi. Tunaomba uwe pamoja nasi sasa hata mwisho, kwa kuwa tumeomba kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amen.
Amen.
Naam, mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya majukumu?
Mungu ni mwema, anaendelea kutupigania.
Amina. Habari ya idara ya uchapishaji, mambo yanaendaje?
Tunashukuru Mungu, kazi inaendelea ya kila siku ambayo Mungu anatupatia ni siku mpya, na tunamshukuru Mungu kwamba tuko kazini.
Naam. Amina, amina. Naam, leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya kipindi hiki ambapo tayari tumefahamu idara hii ilianza lini, lakini tumefahamu nguzo mbalimbali zilizopo ndani ya idara hii. Na sasa mchungaji, tulishaona nguzo mbili, tukaziona kwa upana wake zinavyofanya kazi, na leo tunatamani tuifahamu nguzo ya tatu ya idara hii ya uchapishaji. Karibu.
Asante sana. Nguzo hii ya tatu ambayo ina complement au inafanya hii idara isimame ni chuo tunaita seminari ya machapisho.
Seminari ya machapisho.
Seminari ya machapisho. Kama ambavyo lianza, ungekuwa na kila kitu lakini bila kuwa na maarifa hakuna kitakachosafiri. Unajua tunaposema kitabu yote hayo ni maarifa, maana mchakato ule wa kuchapisha kitabu ungeenda kwenye mashine kule ndio ungeona kabisa namna yani kinavyochanganywa, zile herufi mpaka zinatokea, zinafungwa, kinakuwa kitabu.
Ndio.
Kwa hiyo ni maarifa. Sasa hii nguzo ya tatu ni nguzo ya maarifa. Iligunduliwa kwamba bila kuwa na chuo kinachoweza kuandaa kanisa, kinaandaa jeshi la wainjilisti wa vitabu, waliofundishwa namna ya kubeba kitabu, namna ya kukiwakilisha, namna ya kukifikisha kwa mtu, namna ya kumwonyesha mtu faida zilizomo katika kile kitabu, kazi singeenda kwa kasi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo chuo nacho kinakuwa ni sehemu. Ukisoma katika kitabu cha Hosea, katika Biblia ya Hosea sura ya 4 na mstari ule wa 6, anasema, fungu hili ni maarufu, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa.
Maarifa.
Kwa kuwa umeyakataa maarifa, Mungu anasema atakukataa. Yaani anaonyesha pale kwamba anakataa wale ambao wanakataa maarifa. Sasa hii idara kinachopelekwa kwa watu ni maarifa. Na ili iweze kufanikiwa kupeleka hayo maarifa, lazima wale wanaopeleka nao wapewe maarifa. Si unaelewa?
Ndio.
Maarifa yanaambukizwa. Kwa hiyo ndio maana ya kuwa na chuo hiki, na ambacho chuo hiki kinafanya kazi zaidi kwa njia ya mobile, kuwafikia wainjilisti mahali walipo, kufikia washiriki mahali walipo, katika kuwaelimisha. Lakini pia tuna kituo pia ambacho kimeanza tayari, kinaendelea, cha chuo, kituo mahalia ambacho kina ndicho chuo.
Yani tunasema mahali ambapo sasa ndio chuoni.
Mm. Kituo.
Unajua unaposema chuo.
Lakini umezungumzia habari kwamba kinafanya huduma za kuwatembelea mahali walipo, kwamba yani kunakuwa na masomo ambayo yanagharimiwa kwa kufuata watu huko walipo.
Yes. Kabisa. Yani ni kwamba huwezi ukasema tuna chuo ambacho hakina masomo, hakina syllabus tunaita.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Syllabus tunaita nini Kiswahili?
Kama mwongozo wa mhm.
Mwongozo, yani ambao umepangwa kabisa, yani ni chuo kilichopangwa, kina kozi zinazoeleweka za kufundisha hawa wainjilisti au watendakazi katika idara ya huduma za uchapishaji, ambayo tunapozungumzia hata watendakazi tuna maana, anyway, nitaeleza kwa muhtasari kwamba tuna makundi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Naam. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Unajua tunapozungumzia tuna makundi ya wainjilisti wa vitabu wanaofanya ndani ya idara ya uchapishaji.
Wanaofanya kazi ndani ya idara ya uchapishaji. Mhm.
Tuna wale watendakazi ambao ni waajiriwa, ambao nao ni sehemu ya wainjilisti hawa.
Mhm. Wanaajiriwa kwa maana wanaajiriwa kabisa, ni waajiriwa wa kanisa.
Yani wale wanaohudumu katika viwanda, wanaohudumu katika nyumba hizi za uchapishaji sasa, katika vitengo mbalimbali.
Mhm. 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 Au ni wainjilisti pia.
Hao nao ni wainjilisti, wako katika kundi.
Mhm. Mhm.
Lakini pia tuna hao wainjilisti sasa wanao washiriki walei washiriki wanaojisajiliwa kuwa wainjilisti wa vitabu, ambao wanakuja katika kundi hilo lingine ambalo nao wote wanahitaji wapate maarifa namna ya kufanya kazi hii.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini pia katika makundi hayo pia tuna timu kubwa ya wainjilisti ambao ni wanafunzi, tunawaita wanafunzi ambao wako kwenye vyuo mbalimbali vya taifa au vya kanisa.
Mhm. Mhm.
Lakini tuna kundi lingine ambalo ni la wanafunzi ambao kiukweli na hawa nao tunaita ni wanafunzi kwa sababu unajua huwa tunasema umehitimu, lakini umehitimu ni unahitimu shule, yani umefikia stage fulani.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa wale vijana wanaomaliza level mbalimbali za masomo, iwe ni sekondari, iwe ni high school au pengine chuo, vyuo mbalimbali vya kati na vya juu, wanafikia mahali fulani, wako hawajamaliza, hawajahitimu, hawajapata elimu wanayoitaka shule ya academic education, lakini wako makanisani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hao nao iko kupitia katika kitengo hiki tumeanzisha program ambayo inawafanya na wao wajiunge katika programu ya usambazaji wa vitabu au ya uuzaji wa vitabu.
Mhm. Kwamba wanapata mafunzo pia kwanza fulani.
Na wao wanapewa mafunzo, maana lazima sasa wapate mafunzo na waingie kazini.
Mhm. Mhm. Alafu ndio waingie kazini. Mm.
Kwa hiyo kitengo hiki kinakuwa cha muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa makundi yote hayo ya level mbalimbali ya uelewa tofauti tofauti.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Unajua hata katika Yesu alipoita wanafunzi, ukiangalia vizuri ile picha Yesu alivyochagua wanafunzi, walikuwa ni katika makundi mbalimbali.
Mhm. Ndio. Mm.
Wapo waliokuwa wamesoma kabisa, wamesoma, wengine walikuwa katika level tu ni wavuvi, lakini wote alipoweka pamoja aliwaingiza kwenye chuo.
Mm. Wengine hawajasoma. Mm. Mhm.
Unajua chuo cha miaka 3.
Ndio.
Tunaweza siku hizi unajua vyuo vingi wana degree wanatoka miaka 3.
Mhm.
Lakini na Yesu ukiangalia vizuri aliwaweka katika miaka 3.5 aliokaa nao wanafunzi, walihitimu na wakawa waandishi.
Mm.
Ndio wakatuandikia Biblia, mitume na wengine na walioendeleza kazi ya Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo chuo hiki ni cha msingi sana katika kuwasaidia makundi yote hayo sasa, ili wafanye kazi hii ya uinjilisti kama ambavyo imeelezwa katika maandiko.
Mm. Mhm. Mm. Pengine nikikurudisha nyuma kidogo, Pastor, ina maana kwamba hicho chuo ambacho ni center sasa, kuacha na zile ambazo mnasema ni mobile, kuna wakati ambapo hawa wote makundi haya yote, wale walio wanafunzi au wanaojitolea, watatakiwa wote wapitie pale kwenye chuo, au kutokana na hizo program zao huko wana mafunzo yanayopewa huko yanawatosha kufaa kuwa katika kiwango cha uinjilisti ule ambao umefikia tuseme ni kuqualify, yani kupata yani ile mafunzo haswa sasa kwamba hawa wameiva.
Ya, kwa kweli labda tu niseme asante sana kwa swali zuri.
Mhm.
Kazi yetu ukiangalia pia mafunzo mengi yanatolewa kama nilivyosema, tuko katika makundi mawili kwenye mafunzo.
Mm. Mm.
Kuna yale ambayo tunaita mobile, yani tunaenda kukutana na watu mahali walipo, kwenye makanisa kule waliko kule, au kwenye center au kwenye zoni ambazo zimepangwa maalum za kuwabeba washiriki pamoja, na yani makundi yote kwa pamoja kwa wakati huo kwenye shule.
Mhm. Huko. Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Inatolewa elimu ya namna ya uuzaji wa vitabu, namna ya usambazaji wa vitabu inatolewa pale.
Mm. Mhm.
Lakini pia kuna wanachaguliwa baadhi ya wanafunzi ambao huja katika msimu maalum wa kozi.
Mhm. Naam.
Hii tungeita ni kwamba ni service na nini, elimu in service, yani inayotolewa wakati watu wako kazini.
Ah, okay. Wako kazini.
Unaelewa? Kwa hiyo wainjilisti wanachaguliwa kulingana na capacity au uwezo wa kubeba wa darasa na pengine tuite mabweni mahali panapofikia, wanakuja wanapata training.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa sasa katika union yetu tunatoa mafunzo hayo kwa mwezi mmoja yanayokuja kuwaweka chuoni, yani wanalala kule, wanaamkia kule, kozi ya mwezi mmoja.
Mhm. Wanafanya kwa mwezi mmoja. Mhm.
Zile kozi zinakuwa ni crash program, inawekwa
Mhm. Imeunganisha kozi nyingi nyingi.
kozi nyingi nyingi pale ndani, wanakaa kwa mwezi mmoja.
Mm.
Na tunafanya kwa mwezi mmoja hii ni kwa sababu bado
Mhm.
uwezo wetu wa facility, sema zile facility za kuwaweka pamoja bado sio kubwa.
Mhm. Kuwaweka pamoja. Mm. Na mnaweza kuwaweka wangapi mfano kwa mkupuo mmoja?
Kwa sasa tunaenda mpaka 50, 60 hivi ndio tunaweza tuka capacity yetu kwa majengo tuliyokwisha tengeneza kule Kiromo Bagamoyo, ambayo ndio chuo chetu kilipo kwa sasa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Kiromo. Mm.
Kwa hiyo kina capacity ya kuweza kuwabeba takriban 50, 60.
Mhm.
Kwa hiyo kwa awamu moja
Kwa hiyo tuseme hao, yani hiyo kama tuseme inabidi mchukue kidogo kidogo kila sehemu.
ya wanaselektiwa wanakuja.
Mhm. Kuna vigezo wanakuwa wanapewa vya kufikia ili mchague.
Yes.
Maana hiyo ni kama sehemu ya kitu fulani cha kuwa motisha fulani.
Vigezo hii tunaita ni elimu endelevu.
Mhm. Mhm.
Vigezo ni kwamba kwanza amesajiliwa ni mwinjilisti wa vitabu, anaweza kuwa katika makundi yale tuliyoyataja, awe amesajiliwa na amepitishwa rasmi na kanisa kama mwinjilisti wa vitabu katika level ya ile tunaita ya full time.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mm.
Lakini pia na hao wanafunzi ambao nao wanasajiliwa pia kisha
Mhm. Mhm.
na kupitishwa na vikao husika.
Mhm. Mhm.
Wale ndio wanaweza kuruhusiwa kuja pamoja na wale viongozi wanaochukuliwa kwa ajili ya kusimamia hizi program, ambao mara nyingi tunawachukua fresh, lakini ni lazima waingizwe tena kwenye mafunzo ili wajue nini majukumu yao wanachotakiwa kufanya katika kazi hii.
Mm. Mhm. Namna ya kuwafundisha. Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla wao
Maana ninakumbuka huwa ni wengi sana, yaani najaribu kuwaza kwamba mkiweza kuwaweza kuwapa masomo hayo angalau 50, lakini vijana tu kama vijana wanaoingia kwenye zile crash program wasengine wanakuwa zaidi ya 150.
Yes.
Wainjilisti wenyewe wako kwa makundi na makundi.
Yes.
Ehe.
Sasa kinachofanyika, ndugu mtangazaji, ni kwamba tunagawa, hatuwezi kufanya wote kwa wakati mmoja, sababu nataka tujue kwamba sasa hivi tunao wainjilisti katika union yetu wapatao 1600
Mm. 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 Mhm. 1600.
ambao wametawanyika katika conference zetu hizi za Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Sasa hatutegemei kwamba tupate chuo kwa haraka cha kuwabeba wote tuwalete pamoja, lakini mpango unafanywa.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Tunakuwa na short training, tunaziita institute, zinakuwepo za siku 5, siku 4 katika makundi yao.
Mm. Mhm. Mhm.
Kama nilivyosema, tunaweza tukagawa kwamba this time tutaenda conference ya Nyanda za Juu Kusini, tunakaa pale kwa siku 5 ngapi, tunafanya training.
Mhm. Labda mhm. Mm. Mnawakusanya wainjilisti wote wa upande ule.
Yes, wa upande ule tunaweza tukafanya hivyo.
Mhm. Mm.
Lakini pia hii ya kuselect sasa, hii wanaokuja yanayokuja hii tuliyosema namba ya 60 50 wanaselektiwa kutoka katika kila conference ambao wamekidhi vile vigezo, ambao hawajapata ile training lakini ambao wako kazini wamesajiliwa.
Mm. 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 Kwa ni kama wawakilishi. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Unajua mafunzo yetu yako katika level mbalimbali.
Mhm.
Tunatoa yale mafunzo ya awali ya kumfanya mtu aingie kazini.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo hayo yanamwezesha anaendelea kufanya kazi wakati anasubiri tena kuingia chuoni.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo sio kwamba tu yale ndio akishaingia ndio anaingia.
Ndo amemaliza. Mm.
Akishasajiliwa tu, akishaingia tu, akishapitishwa kwamba huyu ni mwinjilisti amejitoa, amesajiliwa, fomu zimejazwa na kila kitu.
Mm.
Tuna mafunzo ambayo yanatolewa na wakufunzi wetu ambao mara nyingi ni wakurugenzi wetu katika ngazi za conference, mkurugenzi mkuu, msaidizi, wanasaidiana katika kutoa yale mafunzo.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia mahali fulani tunaungana kutoka katika timu yetu ya wakufunzi kutoka union, tunaungana nao.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu ya kwamba pamoja na wingi wao, lakini idara yetu imejipanga na wote wanafikiwa.
Mm. Mm. Mhm. Kuhakikisha wote wanafikiwa.
Ndio lengo, wanafikiwa na wanafanya kazi katika maeneo haya.
Mhm. Naam. Mtazamaji, bila shaka umesikia mambo ambayo yanatugusa kabisa. Wainjilisti wa vitabu wengi tunakutana nao wakija wakitutembelea wakiwa na machapisho hayo mitaani, na hivyo na wanapitia mafunzo fulani. Hayo mafunzo hayawachi hivi hivi. Ndio maana tunaona kwamba wanapokuja kwetu wanakuja wakiwa katika umahiri fulani, na hivyo nadhani sasa itakuwa ni fursa pekee ya kuona kwamba kumbe sisi kama watazamaji, lakini wa jamii ambayo tunafikiwa, bila kujalisha kwamba wewe ni Mwadventista au sio Mwadventista, tunatakiwa tuwaunge mkono kwa kazi kubwa wanaoifanya. Naam, mchungaji, tukiendelea kusonga mbele sasa katika sehemu hiyo hiyo ya wainjilisti.
Kwa kweli niseme tu ya kwamba kama nilivyosema, yale makundi haya ya wainjilisti haya ni maalum, ambayo tungesema front line, ambao sasa wako kule.
Mhm. Naam.
Lakini kumbuka kazi ya uinjilisti haikukabidhiwa tu kwa kundi moja au maalum.
Mm. Mm.
Kama tulivyoanza kule mwanzo kuona kama ilivyo idara, hakuna idara inayofanya kazi ya peke yake.
Peke yake.
Yaani idara zote za kanisa zina lengo moja tu la uinjilisti kutoka ngazi zote za kanisa.
Utume. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunashirikiana, tunakuwa na ushirikiano, na zimetengwa hata siku maalum maalum katika mwaka, kalenda.
Mm.
Tunayo kalenda ya matukio ambayo yanatupanga kwamba okay, katika kalenda fulani kwa siku fulani itakuwa ni kwa ajili ya idara husika.
Mm. Mhm.
Kwa mfano, naweza nikatoa mfano katika kalenda tuliyopewa na kanisa la ulimwengu, mwezi kama huu wa 4 au mwezi wa 4, unakuta ni kwamba ni mwezi ambao umetengwa wiki moja maalum kabisa kwa ajili ya kuhakikisha idara zote ndani ya kanisa, watenda kazi ndani ya kanisa wote tunashirikiana kwa pamoja kupata nguvu moja ya kusambaza machapisho.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kundi kubwa sana pia la wainjilisti ambao pia wanatakiwa wafikiwe, wapewe training, watiwe moyo kuhakikisha kwamba wanajiunga na kufanya kazi katika idara hii ni kundi la washiriki wote.
Mhm. Kundi la washiriki wote.
Kanisa, unakumbuka kuna kitu kinaitwa total member involvement, ambayo kila idara kuna mahali tunaungana kwa pamoja, tunasema kwamba sasa tusukume wote kwa pamoja.
Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hata katika idara ya uchapishaji imetengewa kalenda kadhaa katika kanisa kwa mwaka, ambayo inahakikisha kwamba kila mtendakazi, kila mshiriki, ikiwemo na wewe mtangazaji, unajihusisha, unaingia kazini.
Mhm. Kwa ajili ya kuunganisha. Mhm. Mm. Ndio. Kuingia kazini.
Na ili uweze kuingia kazini lazima uwe na ABC, lazima ujue namna utakavyochukua kitabu na kukipeleka.
Naam. Mm. Ehe. Mhm.
Kwa hiyo hiki chuo bado ndio kina nafasi ya kukuweka katika mafunzo ya kukusaidia namna ya kupeleka kitabu, sababu unaweza ukakipeleka kwa njia ya kuuza au kwa njia ya kugawa.
Naam. Mhm. Mm. Mbele. Mm. Mhm. Mhm.
Tuna yale majuma ambayo yanaitwa kwa mfano Big Week. Kama umewahi kukisikia kitu kinaitwa Big Week, na huwa tunakuwa nayo mara nyingi, mara mbili, mwezi wa 3 na mwezi wa 10 hivi.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Sasa ile inawapa fursa watendakazi wote ndani ya kanisa,
Kuingia kazini.
wachungaji ambao Hata wengine labda hawajawahi kuingia kazini kupeleka kitabu, na wao wanapewa mafunzo namna ya kuchukua kitabu na kupeleka kitabu, kuuza kitabu.
Mm. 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 Maana yake kwamba kunakuwa na masomo fulani yanaletwa sasa makanisani, maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kutoa mbinu mbalimbali za utume.
Yes, ndio mbinu mbalimbali ndio yapo.
Mm. Mm.
Na kwa namna hii sasa unakuta wale wanaotumia hizi fursa basi na wao wanaingia kazini, wanashiriki katika programu hii ya uinjilisti wa vitabu, na hiyo inawahusu wote, yani haijabagua.
Mm. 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 Mm.
Unajua, utafurahi kusikia kwamba hata kiongozi wetu wa kanisa kabisa, kiongozi wetu wa kanisa la ulimwengu aliyepo kwa sasa Ted Wilson, naye ni mwinjilisti wa vitabu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm. Amina.
Kipindi kikifika naye anachukua vitabu anaenda nyumba kwa nyumba.
Mhm. Mhm. Anaenda kugawa.
Si unaona sasa?
Ni habari njema na kweli tumeshashuhudia picha zake kadhaa mtandaoni akiwa anafanya huduma hizo.
Yani hiyo ndio, yani ni kuonyesha kwamba hii kazi ya uinjilisti wa vitabu ni kwa kanisa lote, na kwa namna hiyo lazima mafunzo pia yaende kwa washiriki.
Mm. Mm. Mhm. Kwa watu wote.
Ndio maana tunatoka hapa na kupeleka semina hizo makanisani kupitia viongozi waliowekwa.
Mm.
Na ukiangalia vizuri, ukija kuangalia muundo wa kazi katika kanisa la hakuna idara, sijui niseme labda mawasiliano, sina hakika vizuri, lakini idara ya uchapishaji na watendakazi wengi zaidi.
Mm. Mhm. Mhm. Na okay.
Ina jeshi la wainjilisti wa vitabu, alafu ina viongozi wale wasaidizi, ina wale wanaoitwa mameneja wanaosimamia senta za hizo za vitabu tulivyosema.
Mhm. Mhm. Mm. Hizo vitabu ehe.
Sasa wote hawa wanasaidia kutoa mafunzo.
Mm. Kila mahali anapokuwa mtu anatoa mafunzo.
Yaani tukisema anatoa mafunzo, maana hawezi kuwekwa pale kama ye mwenyewe hajafunzwa kuelewa.
Mhm. Lazima awe ameiva vizuri. Pengine sasa Pastor, yapo mafanikio ambayo mmeyaona tangu mmeanza kutumia chuo hiki cha uinjilisti kwa kuwaweka pamoja wale ambao tuseme ndio wale tunasema wako mstari wa mbele.
Asante sana kwa kweli, huenda tutaelezea mafanikio zaidi baadaye, lakini naweza nikasema kwamba tangu tuanze kuwa na chuo na tumekuwa na kiongozi kabisa aliyewekwa kwa ajili ya kuratibu hizi seminari katika union yetu, tumeona mafanikio makubwa sana, kwa sababu kwa mfano katika hili kundi tumeingiza wengi kwa kiwango fulani, hawa yani hawa tunaoita regular hawa wainjilisti wa kudumu, yani ambao wamejisajili kwa kazi hiyo tu.
Mhm. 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 Mm. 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 Moja kwa moja. Mm.
Lakini pia tuna hili kundi la wanafunzi katika ngazi, katika makundi mawili. Unajua wanafunzi tunao train wako katika makundi mawili.
Mm. Mhm. Ndio.
Kuna wale wanatoka vyuoni wanaokuja kwa miezi ile mitatu ya likizo ndefu, alafu tuna wale sasa wanatoka kwenye kanisa au tumewapa kwa jina linaloitwa Think Big Project.
Wale walio likizo. Mhm. Mm.
Hawa wote tumefanikiwa sasa katika union yetu kwa sababu ya training hizo sasa kupitia katika mpango huu tunao wengi, na huenda tukakupa takwimu hapo mbele, lakini tangu tuanze kutrain kwa mfano kwa miaka hii mitatu tuna wanafunzi zaidi ya waliotoka kwenye hiyo program ya Think Big zaidi ya 300 ambao tayari wameishapitia na wamepata mafunzo, wamepata training.
Mhm. Mm. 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 Ehe. Ambao wamepo.
Wengine wanapo, maana lengo la kupata ya mafunzo na kufanya kazi ile kwa muda ni kwamba waendeleze masomo yao, waende vyuoni huko walikoachia.
Mm. Mm. Na wakienda huko vyuoni lakini bado wengine wanaendelea kuwa wainjilisti huko moja kwa moja.
Yes, na wengine nao walipomaliza muda wao ulipofika ule wa miezi mitatu au minne waliotrainiwa, wanarudi tena kuingia katika kundi la regular.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kundi limeongezeka, na sasa hivi ukiangalia kwenye jeshi letu utakuta kuna vijana wengi ambao wametokea.
Mm. Mm. Mhm. Wengi ambao ndio wenye nguvu zaidi.
Hayo ni mafanikio tunayoyaona kupitia katika programu hii.
Nakushukuru sana. Asante sana Pastor, kwa kweli tumeona ambavyo chuo hiki kimekuwa sehemu ya mafanikio. Kwa kweli hata tukiangalia, naamini hapo katika kipindi kinachofuata tutaweza kuona hasa mafanikio kwa ujumla, kwamba tangu mlipoanza na sasa mnaweza mkasema mmefika wapi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa maelezo hayo ambayo yametusaidia kufahamu wigo wa chuo hiki cha wainjilisti, na tuwaone kabisa wainjilisti wanaokuja kwetu na machapisho ni watu ambao wamepitia mafunzo, wako vizuri.
Yes.
Kwa hiyo tuone ni watu wa maana kabisa na tuwatie moyo wanapokuja kwetu na machapisho yale kwa kununua, hata kwa kuwaombea pia.
Yes.
Pastor, mimi ni kushukuru sana na tunafika mwisho hapa kwa kipindi chetu kwa leo, na hivyo inatuandaa kwa juma lingine ambalo tutaendelea kupata mambo mengine mazuri kutoka kwako.
Asante sana. Amen.
Na tunapomaliza ni kualike utufungie kwa ombi.
Basi tuombe. Baba mwema, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mkuu, tunakushukuru sana Asante kutupa hii fursa tena ya kujifunza siku ya leo kupitia kipindi hiki cha Kivulini. Na tunashukuru kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye tumeshirikiana, lakini pia na mtangazaji wetu na timu nzima inayosimamia kipindi hiki. Tunazidi kuomba ya kwamba tufanikishe tena kwa juma lijalo, kwa neema yako tukutane tena kwa ajili ya kuendelea kujifunza, na ubariki yale yote yanayoendelea kupitia kazi yako, kupitia katika media hii. Tunaomba hivi kupitia jina lako Yesu. Amen.
Amen. Pastor, Bwana akubariki sana. Nikutakie majukumu mema.
Amina. Nashukuru sana.
Mtazamaji, tunafika mwisho hivi na nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tumekuwa naye mchungaji John Robi Nyaibago, mkurugenzi wa idara ya huduma za uchapishaji Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na mimi ninayekuletea kipindi hiki ninaitwa Spora Mseli Molontalima, nikiendelea kuishukuru timu nzima ya Hope Media STU kwa kuhakikisha matangazo haya na kufikia kwa uzuri kabisa. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo siku na muda kama wa leo.